22. Wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqqi walitujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Na ameumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi kwa haki. Walitujza kullu nafsin bima kasabat, na ili ilipwe kila nafsi kwa ililolitenda. Wahum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa. Wa khalaqa Allahu samawati wa khalaqa al-ardha bilhaq, ameumba Mwenyezi Mungu mbingu na akaumba ardhi kwa haki. Katika mbingu na ardhi tunaambiwa mbingu zipo saba na ardhi kadhalika zipo saba, lakini mara nyingi sana mbingu zikizungumzwa zinazungumzwa kwa jamu as-samawati, na ikizungumzwa ardhi mara nyingi inazungumzwa kwa mufrad ardhi. Lakini kama kuna mtu atakuwa imemdhihirikia hilo akaliona, mbona hii mbingu ni ardhi, hii mbingu ni samawati na hii ardhi ni ardhi, ni kwa nini? Basi ziko maana nyingi, lakini maana ya kwanza ni kwamba mbingu, kati ya mbingu na mbingu kuna distance. Kama tulivyo hapa, kutoka hapa mpaka mbinguni, ule umbali tunaouona, ndege zinapaa humo zikaenda umbali mkubwa, na bado naambiwa haijafika mbinguni, iko kwenye mawingu tu. Na kweli ukipanda kule juu utaona kwamba unakwenda mbali, lakini bado hujafikia chochote. Hata ukipanda katika ndege hizi za kawaida, vijindege hivi vya masafa mafupi, kama ndege zinazotoka Tanga kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Zanzibar, Zanzibar kwenda Tanga, utapanda utakuta uko kwenye anga ya hapa hapa karibu karibu juu tu hapo, na ukichungulia chini unaona, unaweza kusawirisha ile nyumba, kile kitu fulani kama kawaida. Lakini ukabahatika kupanda ndege sasa za masafa marefu, nayo hivyo hivyo, ukifika huko juu unajiona uko mbali mpaka kiasi kwamba ukiangalia chini huwezi kufananisha kile kitu ukasema ile ni nyumba, ile ni nini. Lakini unaweza ukaenda kwengine, hata hivyo vitu vya kuviona ukavilinganisha huvioni, kwa sababu unavuka mawingu. Na wakati unavuka mawingu, uko juu ya mawingu. Kwa hiyo kama utachungulia hivi, unachoona ni ukungu, ukungu, kwa maana ni mawingu ndio unayaona, na huoni ardhi wala huoni kilicho huko duniani. Lakini bado pamoja na umbali huo uliokwenda wewe, lakini bado juu kuna nafasi ya kwenda. Sasa kati ya mbingu na ardhi, hii distance tunaiona, ndio tunaambiwa sasa, ukitoka kwenye mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili ni kama hivi, ukitoka mbingu ya pili kwenda mbingu ya tatu ni kama hivi, na mpaka mwisho wa mbingu saba. Lakini katika upande wa ardhi, ardhi zinashikana, ardhi ya kwanza mpaka ardhi ya pili hazikuachana, hakuna distance. Kwa hiyo unakuta ni tabaka kwa tabaka. Sasa aghlab kitu kiwa kimeshikana shikana hivi, basi unaona ni kitu kimoja na kinaitika pia kimoja, eh? Ndio maana zinatumika kwa lugha ya mufradi ardhi, lakini mbingu inatumika kwa lugha ya jamu katika sehemu nyingi. Khalaqa Allahu samawati wal arda wa khalaqa al arda bil haqqi muta'alliqun bi khalaqa liyadulla ala qudratihi wa wahdaniyatihi. Ameumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi ili afahamishe juu ya uwezo wake na vile vile umoja wake. Walitujza kullu nafsin bima kasabat min almaasi wat-ta'at, na ili alipwe, manake ilipwe kila nafsi kwa ililolitenda miongoni mwa maasi kwa wale waliofanya maasi, wataati, na vile vile waliofanya taa, watu wote watalipwa. Na katika kulipwa huko, fala yusawi alkafiru almu'mina, hawezi akalingana sawa kafiri na mu'min, kwamba atakachokipata kafiri iwe hicho hicho ndicho alichokipata mu'min, Haitokuwa hivyo katika malipo ya kiakhira, bali muumini atakuwa ni katika neema na katika pepo, na kafiri ni kinyume chake, atakuwa katika adhabu na atakuwa yuko katika moto. Waliyadhu billahi min aladhabi wa minan nari. Wahum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa chochote, kwamba huyu aliyefanya masia aongezewe mpaka ambayo hakuyafanya. Amezini, amekunywa pombe, aambiwe umeiba na pia atakutana na malipo ya kuzini na kunywa pombe, hatopewa madhambi ya kuiba. Amefanya kosa fulani, hatoambiwa na hili pia jirani yake pia tuamwambie amelifanya, bali hatodhulumiwa. Lakini kwa sababu ni mtu asi, anafanya masia, ikawa basi kuna wema ameufanya japo mdogo, ametoa sadaka, amefanya kitu gani, kwamba kisiandikwe kwenye kitabu chake, asipewe malipo yake. Hiyo nayo itakuwa ni namna ya dhulma na hawatofanyiwa hivyo. Ama kwa upande wa pili, mu'min hatodhulumiwa kwa mema yake aliyoyafanya, aidha yakapunguzwa au akapewa ovu la mtu mwingine ambalo yeye hakulifanya. La taziru waziratun wizra ukhra, kwamba mtu hatobeba madhambi ya mtu mwingine. Ama wale ambao wamedhulumiana hapa ulimwenguni, hao ndio ambao wanaweza wakabebeana madhambi yao, sababu tusiende tu kwamba aya imekuja aya ukaisikia tafsiri yake basi ukawa unahangaika na hiyo aya, unaweza ukapotea. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio mfasiri wa kwanza wa Qur'ani. Kwa hiyo yale anayotuambia kupitia Qur'ani, kisha na ufafanuzi wake anaotoa na maelezo yanayokuja, ukaona Qur'ani imeeleza hivi na yeye akaeleza hivi, bado ni Qur'ani. Kwa nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Qur'ani ishasema alla taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba na haitobeba nafsi yoyote dhambi za mtu mwingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ukiiba basi utakwenda kuadhibiwa na dhambi za kuiba wewe mwenyewe. Ukifanya hivi utakwenda kuadhibiwa, dhambi hizo ni zako tu unazo. Lakini wapi tunaambiwa unaweza ukenda ukabeba dhambi za mtu mwingine, na ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza maswahaba wake, atadruna manil muflisu, mnamjua nani muflis? Maswahaba wakamjibu, almuflisu fina man la dirhama lahu wala dinar. Muflis mbele zetu sisi ya Rasulullah ni ambaye hana dirhamu wala hana dinari, hana pesa maana yake, huyu ndio muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo sio muflis. Muflis ni yule ambaye yaati yauma alqiyama waqad sala waqad sama waqad waata zaka wa faala wa faala, amefanya mambo mazuri yote, ameswali, amefunga, ametoa zaka na kila namna ya khairi amefanya. Walakin yati qad shatama hadha, lakini mtu huyo atakuja amemtukana huyu, wadharaba hadha wa akhadha mala hadha, amempiga huyu, amemtukana huyu, amechukua mali za huyu kwa dhulma, maana yake. Sasa mtu huyu ikifika siku ya Kiyama, fayukhadhu min hasanatihi fayuta alladhi dhalamahu, sawa eh? Inachukuliwa mema yake, anapewa yule aliyemdhulumu kwa namna yote miongoni mwa dhulma. Aidha amechukua mali yake, aidha amechukua pesa zake, aidha amemtukana, aidha amemvunjia heshima, amemsengenya. Inachukuliwa katika thawabu zake mtu huyu anapewa. Huyu umemtukana, apewa madhambi yake, thawabu zako apewa yule. Sasa fa idha nafida ma indahu min alhasanati, yakimalizika yaliyo mbele zake katika mema, kwa maana katika thawabu za mema aliyoyafanya zimekwisha, fayukhadhu min sayiatihi, fayukhadhu min sayiatihim fayuta, zitachukuliwa katika dhambi za wale sasa aliowakosea, aliowadhulumu, apewe yeye. Kwa anabakia swala aliyokwenda nayo akhera hanayo tena maskini, zaka aliyokwenda nayo akhera hanayo tena, saumu aliyokwenda nayo akhera hanayo tena, Lakini si hizo faradhi tu, sadaka zake alizokwenda nazo akhira hanazo tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu ndiye muflis, anabakia mtupu na waliyadhu billah, mara anaambulia kutupwa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo hapo utakuta kwamba anakwenda motoni na madhambi ya watu wengine, wale aliokuwa wamewadhulumu na cha kuwalipa hana, yanachukuliwa madhambi yao anapewa. Sasa wewe ng'ang'ana na alla taziru waziratun wizra ukhra, kila jambo linakuwa na ufafanuzi wake. Fahum la yudhlamun. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hebu nipe habari ya yule aliyefanya mapenzi yake ndiyo mola wake. Unaonaje yule ambaye amefanya mapenzi yake, yani mola wake ni mapenzi yake? Fa adallahu Allahu ala ilmi, na Mwenyezi Mungu akamwacha apotee pamoja na ujuzi wake, akawa anamwacha apotee, si kwamba labda Mungu amemsahau yule, pamoja na ujuzi na anajua yule anaangamia. Wa khatama ala sam'i, na akapiga muhuri juu ya usikivu wake, masikio yake, wa qalbi, na moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na akajalia kwenye uoni wake, macho yake giza, akaweka giza, ndio hicho kifuniko. Faman yahdihi min ba'di llah, basi ni nani atakayemuongoza baada ya Mwenyezi Mungu? Afala tadhakkarun, hivi hamuonyeki? Afaraaita akhbirni, hebu niambie, nipe habari. Man ittakhadha ilahahu hawa, aliyefanya mola wake ni mapenzi yake, matamanio yake. Ma ya hawahu min hajarin baada hajari, kuanzia jiwe baada ya jiwe, jiwe hili ndio Mungu wake, kesho jiwe jingine hili ndio Mungu wake, ikawa hivyo ndio maisha yake hayo. Mwingine mola wake ni michezo, kwa sababu kuabudu ni kule kuwa chini ya twaa ya kitu hicho na unyenyekevu na utiifu na kufanya kwa muktadha wa jambo hilo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituita sisi ni waja wake, maana yake sisi ni watu wa kumwabudu. Sasa katika kumwabudu, maana yake tunafanya kila anachotuambia. Swalini tunaswali, fungeni tunafunga, acheni kuiba tunaacha kuiba, acheni kusengenya tunaacha kusengenya, acheni baya hili tunafanyeni hivi. Hiyo ndio ibada. Sasa angalia, unaweza jambo likaja ni ibada moja kwa moja, lakini likaja jambo likawa limeingia katika maana ya ibada. Mfano, mtu akawa na mapenzi ya jambo fulani, ameingia kwenye ibada ya jambo hilo, ameingia kwenye ibada ya jambo hilo bila kujijua mwenyewe, automatically. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sehemu nyingine, taisa abdu dirham wa dinar, taisa abdu dirham wa dinar, amepata hasara mtumwa wa dirham na maanake yule ambaye ni kama vile yeye ni mtumwa, bwana wake ni dinari au dirham, na kama ndio bwana wake maanake ndio anamwabudu hivyo. Kivipi? Anapokuta kuna dirhamu yeye basi hawezi kufikiria jambo jingine lolote, yuko tayari kuacha swala aende akafanye jambo la pesa. Yaani kwa mfano ndio imetokea muda wa swala umefika, alafu yeye ana biashara yake, kuna tajiri ambaye tajiri kaja, haendi kuswali, anaenda kwa tajiri, na namna nyingine nyingi. Kwa hiyo huyu anaitwa ni abdu dirham, ni mtumwa wa dirham. Sasa ndio mwingine ni mtu wa mambo haya, mambo ya kawaida haya, ana uraibu wake. Kama uraibu wake labda ni michezo, mpira, kitu gani, basi anaweza kufuata mahali popote. Hapa tunazungumza hivi, lakini kuna watu wamepanda ndege, wamepanda mabasi, wamepanda meli, wamekwenda Unguja, Zanzibar. Kuna mtu mwingine amekwenda Zanzibar leo, wala umwambii kitu. Na leo hii kulikuwa na jambo kubwa kabisa kule Dar es Salaam la musabaka wa Qur'an. Watu wanasoma Qur'an tukufu tena kwenye kiwanja cha mpira hivyo hivyo pale uwanja wa Taifa, uwanja wa wanaita wa Mkapa, si ndio? Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, inawezekana kuna mtu leo ameondoka Tanga akaenda Dar es Salaam, aende zake Unguja, na mwingine amepasua na hapa hapa kwenye magogogogo haya majidaudau hapa, akapanda hapo Kipumbwi safari. Lakini mwingine hakuthubutu kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya jambo hilo.
Sasa huyu maana yake kuna kitu ambacho hicho ndio kinachomshughulisha, ndio kama Mola wake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yule mtu ambaye kuna jambo hilo ndio lamshughulisha, aweza kuacha chochote kwa ajili ya jambo hilo, aweza kufanya lolote kwa ajili ya jambo hilo, amelifanya ni kama Mola wake. Sasa wamuonaje mtu wa namna hiyo ambaye mapenzi ya nafsi yake kayafanya ndio Mola wake, ma ya hawahu ndio Mola wake, yarahu ahsan, anakiona ndio kitu kizuri sana. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Mwenyezi Mungu akamwacha apotee. Katika ufasaha wa maneno na lugha Allah subhanahu wa ta'ala, na sio Allah, sisi wenyewe kwa wenyewe pia hatupendi kujitegemezea jambo ambalo sura yake sio nzuri, eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Hatujui ni shari iliyokusudiwa kwa walio katika ardhi au amewatakia Mola wao. Shari hajulikani aliyoitaka nani, aliyekadiria nani, aliyeifanya nani, lakini rashada, am arada bihim rabbuhum rashada. Sawa, eh? Kwa hiyo hivi ndio tunavyotakiwa sasa katika kufasiri napo basi pia tunatumia hiyo muhassinati lafdhia, muhassinati maanawia, ni vitu vya kuchungwa wakati mwingine katika kuyaangalia matamko na kuyatafsiri. Usilitafsiri neno kama lilivyokuja kila mahali. Kuna baadhi ya maeneo itakuwa linapunguza ladha na uhalisia wa mambo. Ndio maana baadhi ya mitume walikuwa wakizungumza namna ya tawakuli yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ilivyokuwa kubwa, mpaka wakafika kusema inna huwa yut'imuni wa yasqin, lakini asemaje? Fa idha maridtu fa huwa yashfin, yeye ndiye ambaye yut'imuni, ananilisha. Jambo la kulisha baya, jambo zuri, ananilisha. Yut'imuni wa yasqini, na ananinywesha. Kwa mimi sikupata maji matamu nikanywe isipokuwa yametokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Amenikadiria, ameniletea chakula kadhalika, ameniruzuku. Lakini nasema fa idha maridtu, nikiumwa, pamoja na kuwa anayeleta maradhi pia ni Mungu, hasemi wa idha amradhani fa huwa yashfini, akinitia ugonjwa aniponesha. Asema wa idha maridtu, nikiumwa. Basi hiyo ndio adab, sawa. Sasa hapa tunasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi, akamwacha apotee Mwenyezi Mungu. Tusiseme akampoteza Mwenyezi Mungu, akamwacha apotee Mwenyezi Mungu ala ilmi, pamoja na kujua. Kuna wakati anapotea mtu, sawa, Halafu wewe kama ni mwalimu, wewe kama ni mzazi, hujui kama huyu mtoto sasa hivi anapita njia ya kushoto, mpaka ukija ukijua maskini ni baadaye. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiko hivyo. Anayeongoka amemuongoza yeye na anajua, na anayepotea amemwacha yeye apotee na anajua. Wa adallahu Allahu ala ilmin minhu ta'ala, ay aliman bi annahu min ahli dhalala, ni mjuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kwamba huyu mtu ni katika watu wa upotevu, ni katika watu wa kupotea. Hakuna apoteaye ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui. Kwamba pengine itokee siku sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajasema, imekuwaje huyu, mbona amepotea? Imekuwaje huyu, mbona huyu? Hapana. Kila jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala analifanya kwa hekima zake. Ndio kule tukakuta moto na pepo, kila kimoja kinalalamika, lakini akasemaje? Anti rahmati usibu biki, sawa, man ashau, alafu wa anti ghadhabi usibu biki man ashau, si ndio? Walikulli minkuma mil'uha, kila mmoja katika nyinyi ana ujao wake. Kwa hiyo alikashakadiria kwamba hawa watakuwa waumu, hawa watakuwa waumu. Kwa hiyo sasa asema Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwacha apotee pamoja na kujua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti na sisi, Sawa, eh? Yeye anapomuona mtu anapopotea anakuwa anajua kabisa huyo anapotea, alima bi annahu min ahli dhalalati min kabla khalqihi, kabla ya kumuumba. Sasa amwacha tu. Na binadamu saa nyingine yatokea, angalia kina kisa kile cha yule kijana aliyekuwa amekwenda huko kusoma ilmu, bahati mbaya akakosa adabu, eh? Amekwenda kusoma ilmu lakini akawa hana hekima, hana adabu. Na ilmu yatakiwa ipatikane ilmu kiasi, lakini adabu iwe nyingi, ikiwezekana hata mara mbili yake. Utakuwa wewe ni mtu mbele za watu, ni mtu mbele za mashehe, ni mtu mbele za watu wajinga, ni mtu mbele za kila mtu. Kinyume chake ni wewe ukapata ilmu nyingi ya kujaa dunia nzima, adabu ukawa huna hata kichupa kimoja, umekula kwako, umekwisha. Sawa, eh? Utakuwa wewe umeharibikiwa pamoja na wingi wa ilmu ambayo unadhania kuwa umefanyaje, umeipata. Kuna mambo ya hasara mengi yatakupata kwa kukosa adabu, kwa sababu ukiwa na adabu na hekima pia ni wepesi kuwa nayo. Kwa hiyo utaitumia ilmu yako na hekima yako kwa sababu ya kuwa na adabu. Hapo utasalimika na mambo mengi, eh? Lakini kama huna yote hayo, basi itakula kwako. Sasa alitokea mtu mmoja, na hili shekhe siku moja alikuwa ametuita akatukusanya akatueleza maneno mengi, akaingiza na hili neno. Siku hiyo alitutajia watu wengi sana, watu wengi sana katika watu ambao walianza vizuri, lakini bahati mbaya hawakumaliza. Mashekhe wakubwa wengine wana majina makubwa, lakini pamoja na majina yao kiukweli hawakuishia vizuri. Akatutajia wengine kwamba walifikia mahala hawajulikani katika tarehe kwamba wamezikwa wapi, wamekufia wapi, na walikuwa mashekhe wakubwa. Sasa mmoja katika wao alifikia mahala akaja akatangaza tu kwamba mahindi yale ambayo hayajakauka yakavunwa yakaenda kukobolewa yakapikwa ugali au yakauzwa madebe kwa madebe, mahindi kama hayajafikia lengo hilo, haya ambayo yanavunwa wakiwa mabichi yakachomwa, mengine yakachemshwa, watu wakala, ni haramu. Basi shekhe akatangaza. Sasa jambo likawa ni kubwa, limeingia katika maeneo, ikafikia mahali mashekhe sasa wanashughulishwa na maneno haya, lakini kwa sababu aliyesema ni kijana naye ametoka masomoni, basi akaitwa yule kijana, lakini yule kijana hakutaka kwenda kwa shekhe yoyote. Mwisho wa yote akasema, kama mwataka niwaambie, basi tuwekeni sehemu ya wazi, nitakuja kuwaambia. Basi kwa kuwa mashehe nao washazogomwa na raia wao kwamba bwana, mvipi, hebu tuambieni bana, sisi tukapata madhambi, tuambieni bana, na sisi twala, tuambieni. Ikafikia wakati wakakutana sehemu, na yule kijana yuko na wale mashehe wapo, akenda akachukua kofia yake hii akaidengua. Hizi kofia nasikia zina ishara hizi, ukiweka hivi na tafsiri yake, ukiweka hivi na tafsiri yake, ukiweka huku na tafsiri yake, na hata ukiweka katikati na hata namna ya ukunjaji, kila ukunjaji una maana na tafsiri zake. Si vizuri tu kusema ndo anza kuzungumza hapa, vijana wengine nao pia watachukua, alafu ndo basi. Kwa hiyo hatutoambiana, tuzivae kofia zetu kama kawaida, lakini zina tafsiri. Kwa hiyo akaenda akaweka kwenye maana yake moja miongoni mwa maana wanasema ukiweka hivi, salma turidu, uliza unalotaka, maana nitakujibu lolote utakalojibu, sina wasiwasi. Alafu kuna na miweko mingine ya kofia na maana zake tutaambiana. Basi yule bwana akaenda akaiweka kofia yake katika staili yake hiyo, alafu akawaambia, ehe, jamani, nimeambiwa kuna jambo hapa, hebu semeni vipi? Wale wazee kama kawaida yao wakamwambia, hapa tuna taarifa bana kwamba wewe unazungumza, mazungumzo yako yanasema mahindi haya ambayo hayajavunwa, maanake hayajaiva, mahindi mabichi haya ni haramu. Ina contain mahindi, tama, unga, nafaka zote zile.
Kabla ya wakati wake wa kuvunwa haujafika, ukichuma ukatumia haramu. Wenyewe wanaita kama sikosei usige, kitu kama hicho, usige haramu. Sasa yule bwana ndo akazidi kuiweka pembeni kofia yake, alafu akamwambiaje, kwa hiyo nyinyi wazee toka mmeishi nyinyi kuishi kwenu na kusoma kwenu na ushehe wenu, hamjui kama usige ni haramu? Na shekhe ikabidi wakubali tu, ndio hatujui. Wakasema huoni kwamba katika kulima na kuvuna kuna haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaka kwa mkulima? Haki gani? Zaka. Sawa sawa. Zaka huoni kwamba inakadiriwa baada ya mavuno? Ndiyo. Mtu ambaye amevuna magunia 10 mathalan akatakiwa alipe nusu ushri au akatakiwa alipe ushri kamili, sawa. Huyu mtu sasa mahindi yake ameanza kuyakata leo mawili, kesho matano, kesho kutwa 20, kesho kutwa 30, mpaka msimu wa kuvuna anavuna magunia 10, kumbe angetakiwa avune magunia 15. Mtu huyo anakuja kutoa zaka ya magunia 10, lakini kumbe alitakiwa auze atoe zaka ya magunia 15. Yale mahindi yaliyoyala kiasi kwamba hayakuonekana, kwa hiyo hakuyatolea zaka. Amekula nini? Amekula haramu. La, ni hivyo, ni hivyo, sawa. Mashekhe wakawa wamefahamu, na ni jambo ambalo tokea hapo wanalifahamu, ni yeye kwamba tu amekuja kivingine, lakini kwa tukio lake lile na kwa lugha alizozitumia, yasemekana yule bwana alipotoka kwenye kikao kile, kama labda alikwenda nyumbani kwake, lakini kama alitoka akashika njia sijui enda wapi, hakuzikwa wala hajulikani amekufa wala ni mzima mpaka leo. Kwa hiyo tuchunge, hata nyinyi hapo ikatokea mtu amebahatika amesoma hapa, halafu akatoka hapa akaenda Tanga mjini akasoma, akaenda miji mingine, au hata akabahatika akaenda ughaibuni akaenda soma huko, umeona eh? Akafika kule sasa akarudi, kabla hajarudi huko huko akajiona yeye ni mkubwa katika ilmu kuliko watu wengine. Achunge sana, kwa sababu atakuwa hamkosei adabu yoyote mimi, wala hamkosei mimi, wala hamkosei yule aitwaje yule shekhe wake mwingine wa baada ya mimi, wala yupi. Hapo atakuwa hanikosei mimi na hamkosei yoyote katika mashekhe aliyowapita, kwa maana itakuwa amewadhuru kwa kuwakosea adabu, bali atakuwa anajidhuru yeye mwenyewe, na pengine akakutana na mazito zaidi ya hayo. Kwa hiyo mtu awe makini. Sasa mfano wa huyo ndio hapa tuliposema wakhatama wa adallahu Allahu ala ilmi, kwa tafsiri yetu akamwacha Mungu apotee pamoja na ujuzi. Ndio huyo kijana aliyetoka huko sasa akawa hana, amesoma tajwidi, kuna kalkala, watu walikuwa hawajui kalkala na viraa vingine vya imala. Ilikuwa yeye pale alipokuwa yuko na shekhe wake havijui, kwa hiyo anaona kama shekhe wake alikuwa yeye hajui. Sasa akaja pale, fika pale anaanza qul huwallahu ahad Allahu samad. Ile kalkala imeenda mpaka sasa imepitiliza, lakini wale wazee wakawa hawampatilizi, wanajua tu shekhe huyu kijana ana nini, amepata jazba ya elimu. Lakini lugha nyingine pia amepata kitu kinaitwa kama lembukeni, hatumwache. Sasa ameingia katika swala nyingine, anasoma sura kama vile wadhuha wadhuha wallaili idha saje ma waddaka rabbuka wama kale. Akaswali mpaka akamaliza. Kumaliza awageukia wale wazee, wazee vipi? Salama. Mbona hamniulizi kitu? Hamjui kama ilmu ni bahari? Aambiwa na sisi twajua sana kwamba elimu ni bahari, ndio maana twakuacha ughariki. Wa adallahu Allahu Ala ilmi, Mwenyezi Mungu anamwacha apotee mja wake, si kwamba hajui kwamba apotea. Ala ilmin. Kwa hiyo kuna wakati shekhe wako, kuna wakati mzazi wako, kuna wakati watu katika jamii unayoishi nayo, wa adallahu Allahu ala, watakuacha upotee pamoja na kushajua huyu haambiliki huyu, basi wanakuacha na wanajua wazi kwamba huyu hapa hanasihiki. Kwa hiyo ngoja tumwache. Na wewe usije ukawa katika mfano huo hata siku moja, kwenye jamii unayokaa nayo, kwa ndugu zako, kwa mwalimu wako, kwa shekhe wako, utakutana na mambo mazito. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, na akapiga muhuri kwenye masikio yake na moyo wake. Falam yasma'il huda walam yaqilhu, kwa hiyo hawezi kusikia uongofu hata aambiwe na si spika kama hii yamsemea, iwe kweli je akawa la spika kwenye sikio lake, hasa hatosikia. Kwa maana gani? Hatotumia, hatonufaika. Kwa hiyo mtu ambaye hanufaiki ni kama hakusikia, hata kama kasikia, maadamu hakunufaika tunasema hakusikia. Walam yaqilu, wala hakuifahamu huo uongofu. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Mwenyezi Mungu akaweka juu ya macho yake kifuniko, akaweka dhulmatan, giza. Falam yubsir lhuda, kwa hiyo hawezi kuona uongofu. Wayuqaddaru huna almaf'ulu thani liraaita ayahtadi, inakadiriwa mafumuli wa pili wa raaita hapa kuwa ni ayahtadi. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, araaita man ittakhadha ilahahu, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, si ndio? Hii man ittakhadha ilahahu hawa ndio mafumuli wa kwanza wa afaraaita. Sasa sema hii ayahtadi, araaitahu yahtadi, maana yake yahtadi ndiyo mafuuli wa pili anayekadiriwa hapa. Faman yahdihi min ba'di llah, hakuna atakayemuongoza asiyekuwa Mwenyezi baada ya Mwenyezi Mungu. Ai baada idhilalihi iyahu la yahtadi, baada ya kumwacha kwake Mwenyezi Mungu apotee, hatoongoka mtu huyo. Afala tadhakkarun, hivi hamuonyeki? Afala tadhakkarun, hivi hamuonyeki? Tattaidhuna fihi idghamu ihda taaini, katika neno tadhakkarun pana kuidighimisha moja ya tee mbili, fi dhali, katika dhali ilikuwa tuseme afala tatadhakkarun, afala tadhakkarun, asli yake iwe afala tatadhakkarun. Waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, wakasema hawa makafiri hawa wanaopinga kufufuliwa wasemaje? Ma hiya illa hayatuna dunya, hayakuwa maisha isipokuwa ni haya maisha yetu ya kidunia. Namutu wa nahya, tunakufa na tunakuwa hai. Yani kuna watu ambao mpaka leo wale makafiri wanazungumza maneno haya kwamba hizi roho hizi wakifa watu ndio roho hizi zachukua watiwa watoto wengine wazaliwa. Kwa hiyo hizi roho ni hizi hizi, akifa mtu achukuliwa roho, unasikia mtoto kazaliwa. Sasa wewe ukituambia habari ya kurudi na nini, kwa haya ni maneno ambayo yalikuwepo tokea kipindi hicho, walikuwa wakiyasema hao makafiri kwamba maisha ya kidunia haya ndio maisha yetu haya haya, tunakufa na tunakuwa hai. Wama yuhlikuna illa daru, hakituangamizi maana hakitumalizi isipokuwa zama, mwisho kumalizika zama. Kama mtu kapangiwa akae miaka 10, miaka yake ikiisha akifa, mambo yamekwisha. Wama lahum bidhalika min ilmin, hawana wao kwa hilo, hawana wao bidhalika kwa hilo min ilmin, ujuzi wowote. In hum illa yadhunnun, hawakuwa wao isipokuwa wanadhani tu. Hayo wanayoyasema hawayasemi kwa sababu ya dalili za kielimu. Wana kitabu kimeandikwa hayo, wana hoja juu ya uthibitisho wa hilo, bali wanadhania. Waqalu ay munkiru lba'thi, wale wanaopinga kwamba hakuna kufufuliwa, Wanasema ma hiya ail hayatu, hayakuwa maisha illa hayatuna allati fi dunya, isipokuwa ni haya maisha yetu ambayo tuko nayo katika dunia. Na mutu wa nahya, tunakufa na tunakuwa hai. Ai yamutu ba'dhu wa yahya ba'dhu bi an yuladu, manake wanakufa baadhi na wanakuwa hai wengine kwa kuzaliwa. Hawa wakifa wale wengine wanazaliwa. Wama yuhlikuna illa daharu, na hazitumalizi sisi ila zama, ai mururu zamani, kupita zama. Qala taala, Mwenyezi Mungu asema haya maneno yao anayoyasema haya, sawa eh? Wama lahum bidhalika almaquli, hawana wao kwa maneno yao hayo, min ilmin, ujuzi wowote. Imma hum illa yadhunnun, hawakuwa wao ila wanadhani, illa yadhunnuna, isipokuwa wanadhani tu. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, na wakisomewa aya zetu zilizo wazi. Ma kana hujjatuhum, haikuwa huja yao. Ma kana hujjatuhum, haikuwa huja yao, illa an qalu, ila ni kusema, atu biabaina, waleteni baba zetu, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi mnasema kweli. Wa idha tutla alaihim ayatuna min alqur'ani dallati ala qudratina ala alba'thi, wakisomewa aya zetu katika Qur'ani zinazofahamisha kabisa juu ya uwezo wetu wa kuwafufua, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwafufua watu. Dalili ikatajwa, dalili katika Qur'ani ni hii na hii na hii. Mbona maoni kwa na kiko hivi lakini kinakuwa hivi, kile kilikuwa hivi kikawa vile. Wakatolewa dalili za wazi wazi kabisa, lakini bado ayatuna, dalili zetu bayinati wadhihatin hal ma kana hujjatuhum, haiwi huja yao illa an qalu atu biabaina ahyaa, basi waleteni baba zetu wakiwa hai, tutafufuliwa. Anza na baba zetu basi ambao tayari wamekufa, walete wakiwa hai. In kuntum sadiqina anna nubathu, mkiwa nyinyi mnasema kweli kwamba sisi tutafufuliwa. Qulillahu, waambie Mwenyezi Mungu, yuhyikum, anawahui nyinyi. Mbona hamjui? Mbona mnajizima data kama wanavyosema? Qulillahu, waambie Allahu, Mwenyezi Mungu, sawa, waambie kwamba Mwenyezi Mungu anawahui, anawafanya mkawa hai. Hina kuntum nutfan, sawa. Qulillahu yuhyikum thumma yumitukum, Mwenyezi Mungu anawahui kisha anawafisha. Thumma yajma'ukum, kisha anawakusanya. Thumma yajma'ukum, kisha atawakusanya, anawakusanya ahyaan ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. La raiba fi, hapana shaka ndani yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawajui. Qulillahu yuhyikum hina kuntum nutfa, Mwenyezi Mungu anawahui nyinyi wakati mlipokuwa ni nutfa. Kwa hiyo ni sawa sawa na kusema yeye ndiye aliyewahui. Imetajwa kwa mudhari lakini kwa maana ya madhi. Mwenyezi Mungu amewahui mlipokuwa nutfa. Nutfa ni tone la maji, tone la manii. Likiwa lile ni tone kama tone, halina uhai, hata ukiliweka haliwezi kutingishika hapa, haliwezi kuonyesha ishara yoyote. Kwa hiyo pale ni mfu. Lakini baada ya hapo analifanya likawa kiumbe. Likishakuwa tumboni kwa mama, baada ya muda kadhaa utasikia mwanangu wachezi tokea juzi, ngoja niende hospitali Tayari limekuwa hai, na ndio hivyo hivyo mpaka atakuja kuzaliwa mtoto huyo, sawa eh? Kisha alafu utakufa.
Kisha alafu utakuja kufufuliwa tena, na ukifufuliwa hiyo siku ya Kiyama ndio hakuna kufa tena. Thumma yumitukum thumma yajmaukum ahyaan, kisha atawakusanya nyinyi mkiwa mpo hai, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama, la raiba fi, la shakka fi, walakinna akthara nnasi wa humul qailuna ma dhukira, wengi wa watu nao ni wale wanaosema haya yaliyotajwa. La yaalamun, hawajui maskini, watu wengi hawajui. Sasa ndio maana anaangalia tu kwamba mbona kafa fulani miaka mingi hajafufuka, kwa hiyo basi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikufufua wewe baada ya kuwa nutfa ambayo ilikuwa ni ufu vile vile. Walillahi mulku samawati wal ardi wa yawma taqumu as-saa yawmaidhin yakhsaru al-mubtilun. Walillahi mulku samawati wal ardi, na ni Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Walillahi mulku samawati wal ardh, na ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Wa yauma taqumu saa, na siku kitakaposimama siyama, yubdalu minhu yauma idhin yakhsaru almubtilun. Manake akisema wa yauma taqumu saa, alafu akisema yauma idhin, hii yauma idhin ni badalu min yauma taqumu saa. Hii yaumaidhin ni badalu liyaum taqumu saa. Kwa hiyo ndo ambiwa yabadilishiwa, yafanyiwa badali, badala ya yauma taqumu saa, na hii yauma idhin ni badali yake. Siku hiyo, siku itakaposimama kiyama, Siku hiyo, maana siku hiyo hiyo itakaposimama kiyama, yakhasaru almubtilun, watapata hasara wenye kufanya batil, makafiri. Yakhsaru almubtiluna, watapata hasara makafiri. Alkafirun ay maana yadhharu khusranuhum, kutadhihiri kupata hasara kwao, bi an yasiru ila nnar, kwa kule kwenda motoni. Makafiri hasara wanaipata kuanzia leo. Anapokuwa mtu amefanya jambo baya likaandikwa kwenye kitabu, kashapata hasara huyo. Anapokuwa akafanya mazuri alafu akayaharibu, kashapata hasara huyo. Sasa siku ya Kiyama kuambiwa yaumaidhin yakhsaru almubtilun, siku hiyo watapata hasara makafiri, haina maana ile hasara wataipata siku hiyo ndio mara ya kwanza inatokea ndio wanaipata, bali inadhihiri ile athari ya hasara yao kwamba ala, huyu kumbe fungu lake hili, ala, huyu kumbe fungu lake hili. Ni sawa sana kusema yale malipo ndo wanakabidhiwa pale, ndo mtu anajiona kwamba kumbe mimi wa kupata hiki. Ni kama vile wanafunzi wakifanya mtihani. Wanafunzi wakishafanya mtihani wanafeli na wengine wanafaulu, lakini wanafaulu baada ya kufanya mtihani tu, si ndio eh? Kama ule mtihani wetu tuliofanya, wengine wamefaulu, wengine wamefeli. Lakini yaumaidhin yakhsaru almubtilun, ile siku ikitangazwa sasa, kumbe mimi nimepata, kumbe mimi yadhaharu, siku ile kuna kudhihiri tu kwamba huyu ni wa kupata hiki, huyu, lakini kwa kufeli na kufaulu watu walishafaulu mapema, Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo yaumaidhin yakhsaru almubtilun, siku hiyo ya Kiyama watapata hasara makafiri. Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe katika wenye kupata hasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna.